Ombi langu kwenu viongozi wa dini, tuendelee kukemea mmomonyoko wa maadili ambao sasa hivi umekuwa ukijitokeza sana miongoni mwa jamii. Kauli yenu viongozi wa dini ni kauli kubwa na ni kauli ya Mungu. Mkisema mnasikika. Maadili miongoni mwa jamii yanapotea. Lakini tuiambie jamii, wazazi wafanye wajibu wao. Watoto wasilelewe na televisheni, watoto wasilelewe na mitandao ya simu. Viongozi wa dini kwa pamoja tushirikiane. Malezi ya watoto wetu, malezi ya vijana wetu yaanzie katika ngazi ya familia. Kila mtu afanye wajibu wake, na kila mzazi akifanya wajibu wake katika malezi mazuri ya watoto wake, uhalifu utapungua, kwani maadili yamekuwa yakishuka. Serikali tumekuwa tukitafakari, tumekuwa tukichukua hatua mbalimbali za kuhakikisha kwamba tunawatengenezea mazingira mazuri na salama hawa watoto, lakini wazazi wao wanafanya nini? Baba anafanya wajibu gani kwa mtoto wake? Mama anafanya nini wajibu wake kwa mtoto wake? Mpaka mtoto anatoka kwenye familia anaenda barabarani, mtaani, na wengine wamejiingiza katika vitendo vya kihalifu. Ninaomba sana viongozi wa dini tushirikiane pamoja na serikali yenu ya awamu ya sita kuhakikisha kwamba wazazi na walezi wanafanya wajibu wao ndani ya familia ili pia kupunguza tatizo la watoto kuzagaa mitaani. Nami niko tayari kushirikiana nanyi ili kuliondoa kabisa tatizo la watoto hawa wa mitaani ambao wanaishi katika mazingira magumu, kwa sababu baadhi ya wazazi wao tunao majumbani na tunawafahamu. Tushirikiane kwa pamoja.
Kwa hiyo kwa fursa hii adhimu, kwanza tunamwombea rais wetu ambaye tunamwombea Mwenyezi Mungu ampurulie kwa muda wake wote atakaokuwa yeye katika uongozi huu wa kutuongoza sisi, wa kututumikia sisi wananchi wake. Mwenyezi Mungu ampurulie mpaka muda wake utakapokuwa umekoma. Lakini tunaiombea serikali yake, tunakiombea chama chake kizidishe upendo, wenyewe kwa wenyewe wapendane, wathaminiane, wahurumiane. Ewe Mungu, wasimamie amana zote ambazo kila mmoja aliyopewa, amana hizo azichunge na azilinde.
Allahu Akbar. Allahu Akbar. Allahu Akbar.